Chira ameteremka miguu.
O, Chira kukujiwa hapo.
Walimkujia asubuhi ikateresa kutoka ikakaa ikateresa sana, lakini jioni kulikuwa kunanyesha, wakamwekea huko mbali na mvua.
Mm.
Mm?
We?
Mimi nataka kwa kali kwa barabara
Tunaweza
kama mahali sinaona huko tulikuwa tukikaa kuna ni kuzuri sana.
Kulikuwa kuzuri, kulikuwa kwa barabara.
Mm. Hapa ni mbali Abidan. Mm?
Hebu tabidi tuangalie angalie maybe tutajaribu kama maybe ni kutafuta masaa ya kuangalilia hapo ama ni kuweka ile waya ya stima ile.
Mm. Mm. Hata kuna kijana alikuwa kuja kuhesabu hiyo mawa ya stima,
Maybe aweke kama hata ni waya ya stima hapo.
lakini nikaogopa hawa inaweza piga hawa.
Ah, haiwezi piga hawa shock. Unajua sasa wataweka tu wewe utaonyesha pale pa kuwasha. Maybe ikifika usiku una nini?
Mm. Mm.
Una ikifika usiku at least na unawasha stima.
Mm.
Ikifika usiku na unawasha.
Eh.
Ndio tuone maybe juu saizi maybe before upate mtu tena anunue nyumba tena utafute pale pengine just tena ina take time.
Mm?
Naelewa hapo pengine security ni mbaya.
Eh, ni baya,
Basi sasa kununua nyumba ingine tena itabidi tena before upate pale pengine tena uuze tena utafute kwingine itachukua muda.
itachukua muda
Mm.
kama kuuza na ujenge nini
Itakuchukua muda tena. Naona itakuchukua muda tena.
au mahali nyumba ili ilikuwa imejengwa,
Mm.
hiyo inakuwa poa.
Maybe sa na hapo area hakuna hata village elders.
Mm?
Hakuna hata wale wazee wa kijiji wale wanafanya security ya kijiji.
Au unajua vile nilikuwa mimi naona, si hata kuna container zinajengwa vizuri.
Mm. Mhm.
Mm?
Yeah.
Sikunazo
Kunazo container ziko ya.
inakaa kama nyumba kabisa,
Mm.
hiyo ni mzuri.
Juu kama maybe hapo unasema security ni mbaya.
Hii area hii mimi Obidan sitaki.
Mm.
Mm?
Kama unasikia roho yako imekataa hapo.
Mm, inakataa kabisa.
Juu kama uko mahali kila siku unalala wasiwasi wasiwasi wasiwasi.
Na unaona vile hiyo nyumba iko, hii nyumba iko very smart.
Nyumba ni smart sana.
Mm?
Nyumba iko smart, nyumba iko smart sana.
Mm.
We?
Mm?
Nyumba iko smart, compound ni smart.
Lakini tuko lakini hata tuko na process, unajua tunataka tuko process ya kugaya vitu za wazazi.
Okay.
Mm?
Oh, wanafanya lini hiyo?
Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel guys. Historia ya shosho ya Chira inakuwa saa zingine inatishia juu guys. Sikuwahi expect kama mtu anaweza saidika kiasi kile shosho ya Chira alisaidika. Watu wa TikTok walimchangia, wakamjengea nyumba, wakamfanyia chenye walimfanyia. Ukiangalia hiyo nyumba, hiyo place mazee, hata the surrounding, even kuna neighborhood that is, kuna neighbors, and the way shosho ya Chira ana complain, it's like anaishi kwa msitu, hakuna watu, na ukiangalia hao ni neighbors, ni kama hana watu. Guys, let me tell you something. Kuna watu wamenunua mashamba huku places mingi sana huku wamenunua. Shosho ya Chira ana complain that mahali mtoto anaachiwa na gari ya shule kuna matope, wakati kama huu wa mvua ati kuna shida ya kufika kwa nyumba hiyo place. Guys, kuna watu wengi sana wamenunua mashamba place, na kama place ija grow inakuanga tu hivyo. Kuna watu wamenunua hata huku karibu na town place kama Utawala. Kuna mtu amenunua Utawala akajenga mboma yake, aliharibu millions and millions of money akajenga mboma yake na ako tu kwa hiyo mboma, ana maybe kuna insecurity the way shosho ya Chira ana complain. Hatukatai, anasema that place iko secured, kuna insecurity, the place haiko poa, but guys, me I don't understand this shosho ya Chira mimi.
I don't know, it's me who I'm overthinking all pia nyinyi wasikilizaji mnafikiria kama mimi. Manze hii kitu imenishangaza sana kusikia shosho ya Chira ana complain na hiyo place yenye alinunuliwa na watu wa TikTok. Guys, shosho ya Chira mi aki sijui, I don't, anasema kuna kuko insecurity, kuna security huko. Anasema that place iko vibaya, haina barabara. Ana complain, anataka kuuza, sijui anataka watu wa TikTok warudi wauze hiyo nyumba, warudi tena wamnunulie mahali pengine wamjengee. Guys, hey, mi hata hiyo hey, aki watu aki sijui ni asanti ya wananga ama sijui ni nini. So guys, maoni yenu ni gani? Mnaonelea au hiyo ploti iuzwe ajengewe mahali pengine ama mnaona aje? Juu guys, you have to comment. Guys, make sure you comment, like and subscribe. Guys, subscribe to my channel guys. Hii discussion ni yetu sisi wote guys. Juu mimi nimeweka hii video nikiwa na mshangao ya kuwa that shosho ya Chira aliweza kununuliwa nyumba, kununuliwa ploti, akajengewa kila kitu mpaka nyumba ya kuku. Niliangalia hiyo area mpaka nyumba ya kuku, kila kitu akaekewa hapo my friend. Hizo ndio zile ndoto tunaotanga sisi wanawake na hatujawahi fikia. Na shosho ya Chira alifikia hiyo ndoto my friend, akiwa ile umri ako nayo, akapata nyumba mahali kwake, mahali anaweza ita kwake, mahali pazuri. And now she is complaining that hakuna security. Na unajua watu wengi walijua that hiyo ni watu wa TikTok walimchangia wakamnunulia nini nini nini, na through hii kuongea kwa social media inaweza attract hata thugs kuenda kuanza kumfahamia kiholela holela that because they know that hiyo ni pesa ya watu. You understand? Ni pesa ya watu, ni pesa ya watu walichanga wakamnunulia hapo, so wanaweza enda hata kuanza kumsumbua sijui nini nini sijui nini. Okay, inaweza happen, but guys, according to nyinyi mnaona inafaa shosho ya Chira anunuliwe nyumba ingine ajengewe mahali pengine, ama maoni yenu ni gani? Make sure umecomment hapa kwa comment section, umesema maoni yako, ama we umeona aje? Juu mimi kwangu mi naona anunuliwe mahali pengine na ajengewe. Watu wa TikTok warudi hapo wanunue place ingine, wauze hiyo place, wanunue mahali pengine wamjengee, ama wapee mtu mwingine hiyo place na waende wamjengee mahali pengine. Juu TikTok imekuwa ikisaidia watu ne, si, watu wenye wengi sana wamesaidika kwa TikTok. It's like hawana shukurani, wanakuja kuend up na kuwa na mambo ingine yenye sio mzuri. Juu mi haki munisaidie munijengee nyumba na nikuje kuanza kuwacomplainia hapa that ati sijui nini place yenye mlinijengea sio mzuri, mimi sitaki place, nataka muuze munijengee mahali pengine. My friend, TikTokers ni watoto wako. TikTokers ni yani I don't understand, I don't understand. But guys, ni kila mtu atoe maoni yake. Hiyo ni maoni yangu. Tunasema tu, inasemekana don't judge, tusijaji mtu. Mungu ndiye anajaji peke yake. So guys, maoni yenu ni gani hapo? Shosho ya Chira ana complain that hiyo place there is no security. That is, anataka atafutiwe mahali pengine ajengewe karibu na njia. Yeye anataka ajengewe karibu na njia. Nimesikiza that ana complain njia sana si mzuri. So guys, make sure you subscribe, share, comment and like my videos guys. Bye.